Bwana, leo kulikuwa kuna London Derby. Ah, Mnyamwezi nikasema kuja leo nikaangalie London Derby kati ya Brentford na Fulham inakuwa kuwaje, kwanza inakuwa kama kibongobongo Simba na Yanga au wenzetu wameprove kitu gani, kitu ambacho tunaweza kufanya sisi tusimame bwana. Nilichogundua hapa ni hii, haya ni mabasi ya wachezaji timu zote mbili.
Eh, bwana, hao ndo Brentford, wachezaji wa Brentford wakiwa wanawasili uwanjani.
Hawa wachezaji wanaoshuka sasa hivi wanaingia hapo ni Brentford, alafu na kuna basi nyingine kule ni ya Fulham, na wote wanaingilia pamoja, wanaingilia entrance moja.
Mmoja mmoja anashuka.
Ushanielewa bwana, hakuna masuala ya kumwaga ilizi, sijui kuchimba chimba dawa, sijui kapita huku wala sijui nini. Ah, magari yamepaki pamoja.
Brentford player.
Ushanielewa bwana, kama hapo yaoni vizuri, ngoja niingie hapo kuona vizuri. Umeona tap wachezaji wa Brentford wale wanashuka wale. Umeona basi zote mbili hizi, Brentford and Fulham, nao ni mahasimu, ni dabi kumbuka. Gari zimekaa pamoja na wachezaji wanashuka mmoja mmoja na wanashuka pamoja. Umeona hapo ndo utagundua kwamba dabi za wenzetu na sisi huku za uchawi uchawi zimekaaje. Nikaona okay, poa, ngoja Mnyamwezi nijisogeze pa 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 pa. Umeona bwana, kumbuka hapo nimekula uzi wangu wa Yanga, ujue mi mwananchi lialia, nimepiga uzi wangu wa Yanga na lengo la kupiga uzi wangu wa Yanga ni kwamba Brentford ujue rangi yao ni nyekundu, unaona. Alafu mimi nimekata tiketi naenda kukaa kwenye jukwaa la home la Brentford kwa sababu hiyo game ni Brentford ni home. Kwa hiyo napoenda kukaa mimi yani katikati yani peke yangu ndo na uzi wa njano na kijani. Tap nimefika hapo, wana kwanza wanashangaa, ah, huyu jamaa vipi? Wananiuliza kwanza. Oya, mbona hiyo jezi timu gani? Norwich au nini? Nikamwambia hebu nendeni mkagugo mtaiona hii. Hii ni timu moja kubwa sana Tanzania huko. Inaitwa Yanga. Ha? Wakaangalia vizuri wakaona, ah, okay poa. Kumbe Yanga, ah, mwenzetu. Lakini jezi yangu ni ya njano, wao wanatumia jezi yao ni nyekundu. Nikanaangalia papa, bwana hii gari ya Fulham. Kama hii gari ya Fulham nataka nimuone Adama Traore, nataka nimuone na Willian. Ndio naanza kuleta ushamba tena hapo tamu. Nimekaa nimeangalia wachezaji mbona washuke, nikaona ah, okay poa, so kesi. Naona bwana, ngoja nijimulike mwenyewe papo Mnyamwezi huyo na jezi yangu ya Mwananchi, chapa GSM. Umeona bwana, nembo yetu ya Yanga ile pale, SportPesa nimeibandua kiushikaji yani. Yaani hapo wazungu wanielewi. Ah, huyu jamaa vipi mwanangu? Afu akaangalia jezi yangu ilivyokuwa quality mwanangu, anadai jezi. Yaani kwanza si niwaambie ni vipi jamani. Wewe wananchi tunatisha kwenye masuala ya jezi, wananchi tunatisha. Wameshangaa kinoma jezi yangu hiyo. Unaona? Kaona okay, so poa. Nikamwambia ni hapa tuko pamoja. Mimi timu yangu ni Yanga lakini nimekuja kuwasupport nyie. Unaona? Ah, baada hapo tukaingia uwanjani. Uwanjani ndo kama hivyo unavyoona wachezaji wanafanya warm up. Willian yule, wanataka nimwangalie Willian yule. Ah, kumbe Willian ni mfupi kishenzi. Nikaona okay poa bwana. Ah, kanaganga wachezaji wanafanya warm up nini nini pa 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 pa. Wanapiga mipira huku na huku mwanangu, kuna kifeeling fulani na kitamani yani kwamba natamani mimi ndo niwe ndani mule. Unajua mtu akiwa player player tu. Nikaona okay poa, sio kesi. Acha ni enjoy game. Unaona bwana. Nikawa naangalia angalia nini hapa hapa pasha pasha, mimi namulika sana Willian yule, unaona bwana. Ni kijitu kifupi fulani hivi. Baada hapo pap timu zinaingia uwanjani. Umeona wenzetu wanavyoingia uwanjani, hiyo ni dabi kumbuka. Brentford ndo wako home. Wana nyimbo yao juu. Sasa hiyo nyimbo yao naomba kwanza muisikilize, yani kwamba wenzetu dabi zao yani wana nyimbo zao fulani kali, yani kali kishenzi yani. Yani ukisikiliza mara moja unajikuta unaipenda tu. Hebu ngoja kwanza tuisikilize.
Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it.
Kweli mwanangu, tap kikaanza kupigika, watu wanakiwasha hapo mwanangu, papa papa imepigwa kule mwanangu, papa papa papa, tap. Ah. Oya, mpira Ulaya noma, ni shamba wanabutua butua wajinga, kumbe hata si bongo tunaweza bwana. Unaona, kapigwa kitu pale pa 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 pa, moja moja mbili tatu nini spidi nini, unaona ah. Maisha yanaendelea. Oya, hamna kitu kinaenjoy kama mpira uangalie live wanangu. Yaani mpira ukiangalia live hivi una enjoy. Ila ukisinzia tu tukio likikupita limepita. Lakini wenzetu lao wameweka screen ile pale. Tukio likikupita unaangalia pale kwenye screen. Unaangalia replay pale. Kudadadeki. Kweli Ulaya Ulaya. Sasa taifa kaa angalia mpira tukio likupite. Utaenda kuliangalia nyumbani kwenye Azam TV.
Upata Ulaya wenyewe marefu wanazingua.
Basi bwana, kikili kikili mwanangu, goma ndo limeenda kama hivyo. Dakika za mwisho imetoka sare tasa, ni bila bila. Tumeangalia burudani nini, tumeangalia Adama Traore anavyokimbia, Willian anavyokamua kamua, lakini magoli kulikuwa hamna. Goma likatoka sare tasa, mwanangu akatoka wagumba. Siku yangu ndo kaimeisha.